Yalikuwa tayari.
Mwamba anakuja kuchukua jiko.
Na siku ya Alhamisi ambayo kesho yake ndo shughuli ya Ijumaa alikuja.
Mhm.
Alivyokuja tukamwambia twende hospitali. Tulipofika pale hospitali akauliza hiyo hospitali ya hela au ya serikali? Dadangu akamwambia hiyo hospitali ni ya private ya kulipia.
Mm.
Ah, mi sina hela. Nikamwambia mbona ni shilingi 2,000 tu, unashindwa kulipia shilingi 4,000? Akasema mi hela hiyo sina.
Mwamba kila akikimbia.
Dadangu mwingine akatoa wazo akasema basi twendeni hospitali moja inaitwa Mwandege, twendeni ya serikali.
Eh.
Tukaenda. Tumefika sehemu moja inaitwa Njia Panda cha Tembo. Yule baba akauliza hospitali yenyewe hapa ipo sehemu gani?
Mhm.
Kaambia sisi huku ni wageni, sisi wenyewe tumehamia juzi kati tu, hatujui, hebu kwanza tuulize. Kuuliza, alivyouliza akaambiwa hapa hospitali ya serikali hamna, zote za private, mpaka muende kuna sehemu moja inaitwa Kongowe ndio kuna hospitali ya serikali mkapime. Ah, mimi siendi huko. Mimi na mambo yangu saa hizi na wale naenda kale, alafu unaniambia niende huko. Mimi siendi, mimi nageuza gari. Alikuja na gari yake mwenyewe. Kweli akageuza.
Eh. Ah, kumbe mwamba yuko vizuri.
Ipo vizuri kwa mimi.
Wasfa nao.
Wasfa upo.
Mm.
Akageuza gari. Kwani wewe uniamini? Kama uniamini kwa sababu gani mimi usiniamini? Mimi mbona nimekuamini? Afu usiniamini kwa sababu gani?
Mm.
Kama uniamini mimi nitakuoa, ikishafika muda wa kuseksi tutatumia mipira.
Ah, ah.
Nikamwambia mimi hilo siliwezi na haitotokea.
Eh.
Kwa sababu gani usiende hospitali kupima? Akasema ndio hivyo sasa, kwani wewe uniamini? Mimi ndo nageuza gari narudi nyumbani. Tukarudi mpaka nyumbani. Kurudi nyumbani nikamkuta nani? Babangu kaenda msikitini, mamangu kaenda sokoni, nimemkuta kakaangu na dada zangu wawili wale ambao nimefuatana nao.
Mm.
Nikamwita kakaangu akaniuliza vipi? Nikamwambia tumeenda, yule jamaa akakataa kwenda hospitali, akasema na mambo yake anaenda Kawe. Ah, basi sawa. Yule jamaa akamwita nani? Akamwita kakaangu. Shemeji, mimi nimegaili maana ana mambo mengi na hata hivyo kwani hatuaminiani? Akamwambia kama yale alioniambia mimi yale.
Mhm. Jamaa anajitetea sasa kwa mwamba ambaye alikuja kukuambia kwa mara ya kwanza.
Basi sawa.
Mm.
Basi kakaangu akasema sawa, yule akaondoka.
Okay.
Alivyoondoka babangu karudi masjidi, akaniuliza vipi mmepima? Nikamwambia hatujapima hata hivyo yule bwana mimi simuelewi. Akasema hapa hawezi kuja kuoa mpaka tukapime. Ngoja nimpigie kaka yako mkubwa, kuna kaka yetu mkubwa anaitwa Salumu. Alipompigia Kasalumu akamwambia ngoja mimi nimpigie kesho saa 2 asubuhi aje kabla watu hawajafanya kitu chochote na watu hawajaongezeka. Umeona? Basi sawa, akampigia simu akamwambia aje saa 2 asubuhi. Saa 2 asubuhi hajaja. Kapigiwa simu, vipi upo wapi? Ah, kuna kazi nafanya, kwa hiyo mimi nitakuja hapo mida ya saa 3 3, saa 3 hajaja. Saa 4. Kumbe yule bwana alichokifanya saa 4 ilipofika kama dagari huu kaenda mpaka kule hospitali ambayo tunataka kwenda.
Mhm.
Maana tulisema tunaenda hospitali ya serikali. Kaenda kule hospitali, kaenda kukutana na madokta. Kutana na madokta akawaelezea jinsi uhalisia wake, kwa mimi na matatizo
Anataka kutengeneza script sasa.
na chochote kitu, na ila kuna mtu hapa nakuja naye kupima, ila nataka mnifichie siri yangu ile yule mtu nimuoe. Wale madaktari wakamkatalia, akasema sisi hatuwezi kuharibu kazi yetu kwa sababu ya hela ya mara moja.
Eko sana hiyo. Mm.
Basi sawa, yule bwana akarudi, kachukua bajaji sehemu moja inaitwa Madafu. Aliyakuwa hapo muda huo mshenga wake huko kashamkimbia.
Kashashtuka naye.
Kamshenga wake kamwacha, kaja yeye kama yeye. Mshenga wake kama dada akafika Madafu, anampigia simu, upo wapi? Akaambia mimi nipo hapa Madafu kwenye bajaji. Basi na mimi utanikuta hapo hapo. Haya. Wakaingia kwenye bajaji wakaja mpaka nyumbani. Wakatuchukua mimi na kaka yangu, yeye na mshenga wake. Tukaenda mpaka hospitali Ijumaa hiyo.
Ili muende hospitali sasa.
Tukaenda zetu hospitali, tukafika pale tukaingia kwa dokta. Haya, nyinyi mnasemaje? Ajifanya tena dokta anauliza upya, maana ile alizimia kwenye gia.
Kashatengenezwa sasa.
Nyinyi mnasemaje? Kaambia sisi ni wanandoa, tumekuja kujua afya zetu, maana leo tunataka tufunge ndoa. Ah, mbona mmechelewa? Nikaambia mimi sijachelewa, aliochelewa wewe mwanaume. Maana nilikuwa nampigia kelele, njoo tukapime, tukapime.
Mm.
Yeye kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa, ndo mpaka leo siku ya siku imefika. Ah, basi sawa. Ila kwenye kupimaji kuna majibu ya aina mbili. Mpo tayari? Tupo tayari. Majibu gani gani? Tukamwambia tu mazuri na mabaya, sawa. Dokta akachukua vipimo, akanipima. Chap, akaeka. Na yule akampima. Kwanza akatuliza. Una umri gani? Yule baba akasema mimi na miaka 40. Amina, nikamwambia mimi naitwa Amina Saleh Abdalla na miaka 25. Ah, sawa. Tukapima na yule baba akampima, alivyompima.
Ni kweli lakini ndio miaka yako.
Ni miaka yangu.
Ya, sawa, mama umesema labda.
Basi alivyopima dokta akaangalia, akaona vipimo havieleweki, na kuchukua kipimo kikubwa tena. Kaja kumpima tena yule baba. Baba, mimi mbona una vipimo viwili wewe unapima kimoja vipi? Akamwambia baba, usiniingilie kazi yangu, mkuja hapa kutaka kujua afya yako.
Yeah.
Kwa hiyo wewe niache mimi nitakachokifanya mimi, wewe nyamaza kimya, subiria majibu yako.
Majibu.
Basi sawa, nisamee nisamee. Akaa amekaa, lakini alikuwa hana Ile pressure nikatulia baridi.
Amani.
Basi sawa, majibu haya daktari akaangalia akamwambia una maambukizi ya HIV. Amina Salehe hauna maambukizi. Nikamwambia sawa. Amina kaniuliza umelipokeaje hili jibu la mwenzio? Nikamwambia nimelipokea kwa mshtuko kwa sababu nilikuwa sikutegemea kama itatokea hivi. Na ndio maana muda mwingi nikaa namwambia tuje hospitali tupime tujue afya zetu, ila yeye kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa, nikajua labda mwenzangu yupo vizuri na nilivyokuwa naambiwa kwa kaenda hospitali kupima kujua afya zake. Ah, basi sawa. Jibu la Amina umelichukuliaje? Akamwambia, jibu la Amina nimelichukulia vizuri, na hata hivyo mimi naomba Amina anifichie aibu yangu.
Aibu yake.
Nimuoe. Nikishamuoa tutatumia tu kama vile nilivyomwambia kinga, tutakuwa tunakutana kwa kinga basi. Dokta
Lakini wakati hapo daktari hakujaribu kuwapa ushauri wowote labda wa kuangalia namna?
ndo baada ya hapo yule alipoishia hivyo daktari akatoa ushauri.
Okay.
Akaniambia Amina, kuna watu wanaishi mwanaume ana HIV, mwanamke ana HIV, au mwanamke ana HIV, mwanaume ana HIV, wanaishi. Wanaishi vipi? Mimi tena namuuliza daktari anaishi vipi? Daktari akaniambia kuna dawa hapa, akanionyesha kabisa na kopo la dawa hili. Mnakunywa kila baada ya wiki 2. Unakuja hapa unachukua dawa, unakunywa, unaishi vizuri. Ila cha kuzingatia, msishare vitu vyenye ncha kali na michubuko, siwe na michubuko wakati wa kutaka kujamiana.
Wakati wa tendo.
Nikamwambia sawa, hilo nimelielewa, lakini mimi mwenyewe binafsi sipo tayari. Haupo tayari kwa nini? Nikamwambia mimi sipo tayari kwa sababu mimi nikishakutwa nipo vizuri, nashukuru Mungu. Na hata hivyo nilikuwa namwambia muda sana itakuwa alijua kama yeye ana maambukizi. Basi nilivyopata majibu, yule baba akawa ananibembeleza, Amina, mimi sijui nitakujengea nyumba, nitakununulia gari, ananiambia mambo mengi sana, Amina mimi nitakufanyia vile. Mimi nikamwambia nimekuelewa, ila ngoja kwanza tufike wapi? Nyumbani, afu utapata jibu.
Sawa.
Basi kabla ya kupata jibu, yule dokta akasema hebu kwa kuwashauri waiteni mliokuja nao. Walivyowaita akaja kakaangu na mshenga ndani. Ila majibu yenu mtatoa nyinyi wenyewe kwa sababu mimi siruhusiwi kumwambia mtu nyinyi majibu yenu. Kaambia sasa. Alipokuja yule mshenga akamuuliza vipi? Haidema, mimi nina maambukizi. Ah, Amina. Kakaangu ananiuliza mimi. Nikamwambia mimi sina maambukizi. Ah, basi sawa. Akamwambia mshenga tutoke nje. Akatoka nje kakaangu na yule mshenga akaenda kujadili. Wamejadili huko, wamerudi ndani, sisi tushajadili, nyinyi tu nendeni, sisi tunaenda msikitini. Mara muda swala tayari ulikuwa umeshataradadi kwenda kusali Ijumaa. Basi mimi nikawa nimeondoka na yule mbaba ndo napita naye njiani, akawa ananibembelezea kwani vipi vipi, anaongea ongea naye. Kumbe wakati ule sisi tunaondoka, wale kaka yangu anaenda msikitini, walivyorudi wakarudi tena huku kwa dokta.
Sasa mlifanyaje?
Walivyorudi walikuwa wamekuja kuongea na dokta. Sijui walichokiongea, maana alikuwa hawakuniambia. Ila mimi nilivyokuwa nimeondoka na yule baba akawa ananisisi nimrudie, nimfichie aibu yake, maana mambo yashakuwa uwanjani, itakuwaje mimi sijisikie aibu. Ananiambia wewe ujisikie aibu, sijui na nini, maneno kibao. Nikamwambia sawa, nimekuelewa, acha niondoke. Mimi nikaondoka mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani vipi bi harusi yenyewe mbona unarudi na miguu? Maana tena ni kwa kawaida tu. Nikamwambia hapana, kawaida tu mbona. Kwani bi harusi atembeagi na miguu? Ah, si tunashangaa umeondoka na gari umerudi na miguu. Vipi? Nikamwambia ndio hivyo tena changamoto. Changamoto gani? Nikamwambia hamna, kawaida. Sasa pale narudi nyumbani nakuta ile wamama hapo kwenye mishemishe, anaopika wali, anaopika mboga, anaokata kachumbari, anaopindua pindua mchele. Hivyo yani.
Watu kama wote.
Watu kama wote tika.
Shughuli ishapamba.
Naingia ndani na mkuta mpambaji kashakuja, ndani kumepambwa, nasubiriwa mimi nipodolee. Nivae nitulie nisubiri muda.
Kweli na wewe kama kuyaacha hayo yote hayo.
Sasa nilipofika ndani mamangu sikumkuta, babangu alikuwa ndo ameenda msikitini naye hajarudi. Mama alikuwa ametoka kidogo, nikamkuta kakaangu na wale dada zangu. Nikaingia moja kwa moja chumbani kwa mama. Maana hata kule chumbani kwetu tena sijaenda. Nikaenda chumbani kwa mama. Kwani bibi wewe vipi? Nikawaita. Nikamwambia hapa ndoa hamna, ndoa hamna vipi? Babu harusi ana HIV. Maana alikuwa amesimama nao tena wakawa wamekaa wote kitandani. Huyo Amina kweli? Nikamwambia nipo serious. Babu harusi ana HIV, ndoa hamna, mimi nipo vizuri. Kumbe ndio maana alikuwa hataki kupima. Sasa kakaangu huyo mwingine wa Mudi akasema mimi nilijua tu, ndio maana siku ile mmeenda huko hospitali kagoma kwenda ifanya na mambo yake, kumbe ana HIV. Mimi nilijua kama yule ana ukimwi tu, ndio maana anagoma goma, sijui na nini. Kati tunaongea sawa, mara kidogo mamangu anarudi. Vipi wewe bi harusi upo wapi? Nipo ndani. Kuja kule ndani, vipi huko? Nikamwambia mama hapa ndoa hamna. Ndoa hamna vipi? Nikamwambia bwana harusi ana HIV. Kweli?
Nikamwambia kweli niko serious. Mama kachoka, gharama tushafanya nyingi, leo ndoa inakuja kukelika kwa nini?
Kwa hizo gharama zote lakini zilikuwa ni za kwenu, sio za yeye.
Hizo za upande wa kwetu sisi, na yeye kwa upande wa kwake na yeye katumia vile.
Alikuwa tayari kashafanya.
Basi babangu alivyorudi naye msikitini akayapata yale.
Mkampa taarifa.
Baba naye kachoka. Mara kidogo dakika kadhaa yule kakaangu na mshenga anarudi. Kurudi pale anakuja kutoa majibu kweli kwa bwana harusi ana maambukizi ya HIV.
Ameathirika.
Da, basi mtihani cha kufanya hapa hamna. Hapa ndoa haipiti kwa sababu yule ndio kashakuwa mbovu, huyu mwenzie mzima. Watu walokuja tu hapa wale basi waondoke nyumbani kwao. Basi sawa, basi watu wakala kumaliza.
Ikabidi shughuli ibadilike sasa. Mambo yaende kwenye upande mwingine.
Ila alipofika saa 10 yule bwana harusi mshenga na wenzie wakaja. Alivyokuja alikuwa tayari kashajiandaa kuja pale ili aozeshwe afichwe aibu yake. Kufika pale wameingia sebleni kwetu. Alipofika sebleni akawa anamuomba babangu, babangu akasema haiwezekani. Ndio maana mara ya kwanza tulikuwa tunakwambia mkapime ili yasije kutokea haya yaliyotokea sasa hivi.
Yeah.
Leo hii unasema nikuozeshe, mimi siwezi nikakuozesha mwanangu aliyekuwa nishajua mbovu na ulikuwa unakataa. Haya yote yasingetokea na ungekuja hata saa 2 ya asubuhi, haya yote yasingetokea.
Kabisa.
Kumbe umekuja mwenyewe umefanya fanya mambo yako huko, leo unakuja hapa nikuozeshe, mimi siwezi nikakuozesha.
Kabisa.
Basi sawa, nimeelewa.
Kabisa.
Basi cha kufanya hamna, yule bwana akaingia kwenye gari na wenzie hao wakaondoka.
Shughuli ikaishia hapo.
Mimi nikawa nimebaki pale. Walivyoondoka huko kwao, kumbe akawa anatangazaje, mshenga akamtia mimba yule mchumba wangu.
Wewe, yani wewe sasa.
Ndio mimi tena na mimba nimetiwa na mshenga wake.
Ili wote muondoke na skendo, sio?
Tuondoke na skendo. Basi akaongea naye yule bwana akasema basi kuozeshwa nimekataliwa, mimi nataka hela zangu. Anataka hela zako, basi kwa leo hii siwezi nikakaa chini nikapiga hesabu gharama niloitumia mimi ili nikulipe na wewe. Ila sasa ninachokwambia ni hivi, nendeni Jumapili aje mshenga. Jumapili akaja mshenga. Baadaye Ijumaa ile iliyovunjika shughuli, Jumamosi, Jumapili mshenga kaja. Kaja pale tukapiga zile gharama zetu ambazo tumezitumia pale nyumbani zote. Kapiga mahesabu pale tukapata 500,000 na elfu arobaini na elfu hamsini na ngapi sijui ile. Kwa hiyo ya yule ikawa imebakia kwenye zile pesa zake alizotoa ikawa imebaki yake 248,000 ndio ambaye tumlipe. Umeona? Basi sawa, mpigie simu, kumpigia simu yule baba akakubali. Sawa, mimi nimekubali wanilipe 248,000. Sawa, ameenda wakaenda msikitini na baba yangu, ilikuwa hiyo tena saa 10. Wakarudi na ule mshenga na mwingine alikuwa. Kuja pale mshenga ndo akawa anasema na yeye tena. Oh, mimi niliogopa tu kusema kwa sababu nilikuwa tayari nishapewa 150,000, kanambia nimfichie siri ana ukimwi.
The XO.